Tumeshaona mjengo wa Wolper ni bonge moja la jumba, yani ni mansion moja hatari sana, lakini haikuishia hapo. Wolper baada ya kuposti nyumba yake kali sana, wakati tunaisubiri ya Lulu, basi Mwijaku naye akaachia mjengo wake, na ndio huu hapa mjengo wa DC bwana, ni ghorofa fulani vikali iliyozingatia kila kitu, yani rangi, bwana, muundo and everything. Sasa mimi nikaona so case bana, unajua hawa sio mastaa pekee ambao wanamiliki mijengo hapa Bongo. Kuna watu wengine kama kina Aristotle wana nyumba kali kama hizi. Nikaona leo hebu acha tuendelee kuleta ile list ya mastaa ambao wanaishi vizuri, yani wanakaa katika nyumba kali kali. Cha kufanya wewe vuta kiti alafu chukua popcorn zako uweze kushuhudia jinsi ambavyo ustaa unalipa hapa Bongo. Yaani kuwa maarufu kuna kulipa, kwa sababu kuna wengine ni uchawa tu ndio umeweza kuwapatia madili na nini. So hii ni nyumba ya Aristotle, umeshaiona ya Wolper, umeshaiona ya Mwijaku. Sasa twende tukaangalia nyumba za watu wengine. Unajua baada ya Mwijaku kuposti ile nyumba yake, Mama Dangote naye akatupostia huu mjengo hapa. Comments zimekuwa ni nyingi sana, lakini wengi wanadai kwamba Mama Dangote hiyo nyumba umepanga, ujue nyumba yako tunaijua iko Madale kule na so hiyo, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Diamond Platnumz ana nyumba nyingi. Diamond ana nyumba nyingi sana ambazo hajazi introduce katika mitandao ya kijamii, na kuna nyumba nyingine pia amepanga. Kwa hiyo ana uamuzi wowote, unajua unaweza ukawa umejenga nyumba huku and then unaenda kupanga, wewe unatoa kodi, sawa eh? Sasa tukiachana na hao bwana, kuna wengine hapa ambao wamedondosha majengo lakini hawatambi. Tukianza na Dida Shaibu ambaye juzi kati aliingia katika mgogoro na moja kati ya mastaa ambaye ni Wolper, na akawa analingishiana mijengo. Dida anamwambia Wolper kwamba we nini bwana, wewe umejenga nyumba kwa hela za kuongwa, mimi hela hizi ni zangu mwenyewe. So tukasema hebu sokes tupite katika nyumba ya Dida tuweze kuiona ina uzuri wa aina gani. Unfortunately katika Instagram yake amekuwa akiposti sana hiki kieneo hapa. Mkiona hiki kieneo ndo Dida amekuwa akikiposti sana, ambao ni eneo la bar ndani ya nyumba yake, ambapo sometimes waga ana refresh mind hapo kwa kunywa bia, kwa kunywa tu, kwa kukaa ku relax. Lakini nyumba yake amekuwa haiposti full. Yes, lakini ndo hiyo hapo nyumba yake. Kwa kama wewe ni shabiki wa Dida unapenda anachokifanya, basi ujue tu nyumbani kwake ndio kuko kama ambavyo unaona hapo. Anapenda sana hiyo engo, msemo wa Aristotle anakuambia unatupostia nyumba lakini una eneo la ukubwa gani? Yeye ana hekari 2, wewe una hekari ngapi? Kwa huu ndo mjengo wa Dida ambao amekuwa akiuposti nusu nusu, na nadhani pia ni kutokana na kwamba hakuna nafasi kubwa ya kuweza mpiga picha kukaa mbali ili aweze kuipiga picha nyumba yote, lakini amejitahidi kutu postia baadhi ya picha zikiwa zinaonesha nyumba yake. Kama hivyo unaweza kuona ameweka mwenyewe kapeti yake ya majani. Siku hizi mambo yamekuwa yamerahisishwa, sio lazima upande majani, unaweza ukanunua carpet ukaweka na ukapata muonekano mzuri sana nyumbani kwako. So hiyo ndo nyumba ya Dida. Na tukiingia sebuleni kwa Dida, muonekano ndo kama huo unayemuona hapo ni mtoto wake mwenyewe, anampenda mwanae. Mimi napenda sana jinsi ambavyo anaishi kwenye kamera. I don't know nyuma ya kamera kuna nini, lakini mbele ya kamera Dida anampenda sana mtoto wake, which is very good thing. Lakini pia sebuleni ndio pako hivyo, footage hazijachukuliwa nyingi sana wala ndefu sana, lakini mnaweza kuona jinsi ambavyo pamepambwa, pakapambika, pakapendeza.
Brought for me blackberries, brought for me dairy fish, fresh, brought for me yogurt.
Mange Kimambi kila siku amekuwa akimchamba Diva na kumwambia kwamba we nini bwana, unakaa kwenye nyumba za ya kupewa hiyo, unakaa bure bwana, usitubabaishe. Diva amekuwa akichambwa sana na Mange juu ya kukaa katika apartments fulani hivi ambazo inasadikika kwamba amepewa, na Mange amekuwa akimchamba na kumwambia kwamba wewe bwana, makochi yako sio masafi. Kwa hiyo baada ya Mange kumsema sana Diva, Diva akaona soke, sehemu ngoja kwanza niwapostieni picha. So akawa this week ametupostia picha nyingi sana akiwa nyumbani kwake. So amepiga picha katika angles mbalimbali hapo nyumbani kwake kuweza kutuonesha uzuri wa apartment yake ambayo anakaa mwenyewe. Anasema analipa milioni 2 ama milioni 5. I'm not sure, sikumbuki vizuri. Lakini mwenyewe amesema kwamba hii apartment yake analipa pesa nyingi sana, na kiukweli ukiangalia hivi utagundua kwamba ni apartment moja kali sana, na siku hizi mbili tatu amekuwa akipiga picha kali kwenye nyumba yake na kutupostia kwenye kurasa wake wa Instagram ili kuweza kumprove wrong Mange Kimambi ambaye amekuwa akimwandama sana na kumsema, kumwambia kwamba kwako pabaya, kwako sijui hivi, kwako vile. Lakini japokuwa hajajenga lakini anaishi vizuri bwana. Kwa mfano hapa ameandika thank you Nyumbani Usafi kwa kuhakikisha kila mwanzo wa mwezi unang'arisha apartment yangu. Unang'arisha? Diva, excuse you.
So Diva ametuonesha apartment yake kwa ndani jinsi ilivyo, na hapo ndo mnavyoona ni sebuleni. Ameweka taa nzuri sana, ameweka viti vizuri sana ambavyo Mange ndo alivipost Instagram akasema kwamba Diva haya makochi machafu. Lakini anyway, Diva kaja akasema kwamba sio uchafu wa makochi, hiyo ndio rangi yake. Makochi yenyewe ndo hayo hapo, lakini pia apartment ndo hiyo. Kwa hiyo Diva anaishi pazuri, Diva anaishi vizuri, anavuta hewa nzuri jamani. Yeah, hatari hata kama amepanga lakini yuko vizuri. Hiyo ni mazungumzo baada ya habari tu jamani, kwa sababu leo hapa topic kubwa ni watu ambao wamejenga nyumba zao, sio watu ambao wamerent nyumba. Yes. Sasa Zari the Boss Lady ndo amekuja na fungua mwaka kwa sababu amenunua bonge moja la mansion. Kuna hii posti ambayo imepostiwa hapa ikimuonesha katika nyumba yake mpya, na ameandika the Zari Dream House Mega Mansion reveal is here. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo Zari alikuwa ana ndoto nayo na ndio nyumba ambayo tayari ameshakabidhiwa na hiyo kampuni hapo ambayo ni inajihusisha na masuala ya uuzaji wa nyumba na vitu kama hizo. So Zari hapo yupo katika kukabidhiwa. I say, tukizungumzia nyumba sasa, hii ndio nyumba. Yaani sijui hata niseme nini jamani, I'm speechless. Lakini ndugu zetu wametuonesha nyumba zao sawa, lakini hii ya Zari ni kiboko kwa upande wa ndani. Sijaiona ama hawajatuonesha kwa upande wa nje kukoje, lakini kwa upande wa ndani ni hatari kweli kweli. Huyu ndio boss na hii ndio maana halisi ya bosi. Bosi anamiliki vitu expensive bwana, ukiangalia hapo kila kitu kiko mahala pake. Kongole nyingi sana ziende kwa Zari kwa sababu amejitafuta muda mrefu, miaka mingi, na hatimaye amejipata, au sio? Baba Levo bado yuko kinyonge sana yani. Yeye hatupostiagi maeneo mengine zaidi ya chumbani kwake. Lakini amempa onyo Mwijaku, Aristote, amempa onyo Aristote na akamwambia kwamba ngoja tujenge na sisi afu tutakuonesha nyumba za mastaa venye zinatakiwa kuwa, sio wewe unajenga iko kibanda chako afu unakuja hapa kutupigia kelele. Huyo ni Baba Levo. Oh, I'm sorry. Hilo swala alimwambia Peter Msechu ambaye siku za hivi karibuni naye pia aliweza kujenga nyumba yake hii na akaifanyia uzinduzi. Bwana, mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, jumba ni zuri, lakini Baba Levo ndo akamwambia kwamba wewe nini bwana, wewe unajenga hiyo hiyo nayo ni nyumba ama ni kibanda cha kuwekea vifaa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba? Maana hiyo ya kwako wewe sio nyumba, hiyo ni sehemu ya kuwekea vifaa kwa ajili ya ujenzi bwana.
Pongeza. Peter Msechu amejenga nyumba nzuri, so bana, pata sehemu ya kujihifadhi. Ametangulia vizuri, nice. So bana, sisi tutakuja kumuonesha kama nyumba ya msanii inatakiwa iweje. Umeelewa vizuri? Ye pale ile ni nyumba ambayo kiuhalisia kwa ni nyumba ambazo inapaswa kuwekea vifaa vya mafundi wakati wanajenga nyumba yako ya maana. Umeona vizuri. So yeye atulie, tutamuonyesha namna ambavyo nyumba ya msanii inapaswa kuwa. Umeona bana, ile kile ni 70 quarter tunasema, ambacho wakati tunajenga nyumba kubwa mnakuwa mnahifadhiaga nondo na unajuaga ile simenti na nini zisipotee. Ni store. Yeah, tutamuonyesha.
Kwa kifupi, huku Baba Levo anasema kwamba hii nyumba ya ndugu yetu Peter Msechu kwamba ni store, lakini kuna masta wengine na wenyewe pia tumeweza kuona nyumba zao. Hii ndio nyumba ambayo Baba Levo anasema ni store. Sasa wacha tuangalie nyumba ya star mwingine kutokea hapa hapa Bongo. Bwana, hii ni nyumba ya Mwene. Hapa ndipo anapoishi. Of course amepanga.
Funguki ndugu yangu. Si unajua tena.
Nitaka nipitie huko.
Hapana, huko huwezi kupita ndugu yangu. Mlango haufunguki. Baba mwenye nyumba akasema kwa sababu sisi wengine tunarudi tuko mtungi, tunaweza tukauacha wazi.
Basi sawa, hiyo ndio nyumba ya Mwene. Twende zetu hapa.
Unapika humu ndani.
Swala jiko hili kaka.
Hivi kwa nini usingekuwa umetumia labda jiko la gesi? Mkaa si mpaka weke mkaa ukoleze.
Kaka, sina uwezo kununua gesi ndugu yangu. Kwa naweza kununua gesi
Kwani mkaa shilingi ngapi?
mkaa huko vipimo mpaka 700, 1000.
Haya sawa, hawa wote ni mastaa kutokea Bongo, lakini levels za maisha ndio ziko tofauti tofauti. Bwana, hapa ndio nyumbani kwa Shetta. Hajawahi kutuambia kama ni nyumba yake ama amepanga, lakini anaishi vizuri jamani. Alafu kusafi hatari. Sasa sijui ana dada wa kazi, maanake naonaga waga analea sana mwenyewe watoto wake. Mambo ni mengi ndugu zangu, muda ndio hautoshi, lakini next tutakuja kuiangalia kwa undani zaidi nyumba ya Peter Msechu ambayo Baba Levo amesema kwamba ni kama kibanda tu.
Na hii ndio nyumba yenyewe ambayo Baba Levo ameiita kibanda. Yes, ni nyumba ambayo familia inaishi hapo, familia inaenjoy hapo, familia inakula upepo hapo. Wakati Baba Levo hajawahi kutupostia hata kibanda chake, lakini tunasubiri pia kuweza kuona nyumba yake ama mansion yake ambayo atakuja kuijenga, ambayo atakuja kumfundisha Peter Msechu kwamba nyumba ikoje na kibanda kiko vipi.